Mtoro TV.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote nahusia nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwenye kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhera. Mafanikio yetu ili yawe yenye kumpendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ili yawe yenye faida kwetu sisi, ndugu zangu Waislamu, ni kutekeleza majukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwenye kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Bakara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tansahu fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basiru. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii ya Suratul Bakara aya 237 ndio itabeba anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo, usisahau wema uliofanyiwa. Anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo, usisahau wema uliofanyiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Suratul Bakara, wala tansau fadla bainakum, na wala msije kusahau wema mlofanyiwa. Inna Allaha bima ta'maluna basiru, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo ambayo mnayafanya yeye ni mwenye kuyaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukizingatia kwa makini kabisa aya hii ambayo tumefungulia khutba yetu ya Ijumaa leo, na ndio imebeba anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo, utagundua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tusisahau wema ambao tulofanyiwa. Wala tansau fadla bainakum, na wala msije kusahau wema ambao mlofanyiwa. Kwa maana nyingine ya aya hii, mtu akikufanyia wema basi na wewe yatakikana umlipize wema, kama Qur'ani inavyosema katika Suratu Rahman, hal jazaa'ul ihsan illa ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni kulipa wema tu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikopa kwa mtu mmoja dirhamu 30,000. Baadhi ya wengine wanasema zaidi ya 30,000. Alipokuwa tayari kulipa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule ambaye alomkopa kuwa nataka kuja kukulipa, nipo tayari kwa kile ambacho ulichonikopesha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalipa lile deni ambalo alilokopa, kisha akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamshukuru yule ambaye alomkopesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akamwombea dua yule ambaye alomkopa. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwombea dua? Wala tansau fadla bainakum, wala msije kusahau wema ambao mlofanyiwa. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa wema ambao tunaofanyiwa na wake zetu ama mema ambayo wanafanyiwa wake na waume, kuna mema mengineyo ambayo wanatufanyia wake zetu au sisi tunawafanyia wake zetu, hayapo kisheria, ni ihsani tu. Mke kakufanyia jema, mke naye umefanyiwa jema na mume. Kuna mengineyo ambayo yanafanyika hayapo kisheria kwa mwanamke kuyafanya si lazima, na kuna mengineyo mwanamume kuyafanya kwa mkewe si lazima. Tujiulize mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, jema ambao tumefanyiwa na mkewe na wake zetu au wake zetu mema ambao tunawafanyia, wakati gani, lini amekaa kushukuru lile jema ambalo umemfanyia? Wakati gani, lini ambao yeye amekaa kushukuru jema ambalo amefanyiwa na mumewe? Na utakuta mema mengineyo kama nilivyosema hayapo kihalali kisheria, lakini tunafanya tu kiihsani. Tuzindukane na mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu alokabidhiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala tansau fadla bainakum, wala msijisahau wala msije kusahau wema ambao mlofanyiwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika mafundisho yake, man asda ilaikum ma'rufa fakafiuhu fa ilam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu. Mtu yoyote mwenye kufanyia jema, kama una uwezo wa kumlipa lile jema basi mlipe, na ikiwa huwezi kumlipa basi muombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na lile jema ambalo amekufanyia. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini kushikamana na haya ambayo tunaelezwa kupitia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani ana faida kubwa sana, hasa pindi tukiyatekeleza tunapanda kidaraja. Hapa tulipokuwepo tukiyafata yale ambayo anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka tutapiga hatua. Kwa maana nyingineyo, imani zetu zitakuwa zimeimarika kwa kufata mpangilio ambao tumewekewa katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwa hadithi ambayo imepokelewa na Abu Dardai, albirru la yubla, wema siku zote hauozi, wa dhambu la yunsa, na kosa lolote ambao ukilifanya alisauliki, wadayanu la yamutu, na Mungu afi kabisa. Imal mashita, fanya namna utakavyofanya, kama tadinu tudanu, utalipwa kama vile ambavyo ulivyofanya. Tujitahidini kufanya wema, na wale ambao tutakawafanyia wema ama wale ambao wametufanyia wema, basi wala tansau fadla bainakum, wala tusije kusahau ule wema ambao tulofanyiwa. Kuna bwana mmoja alikuwa tajiri sana katika ofisi yake.
Lakini akifika getini, mlinzi wake baada ya kumfungulia mlango anasimamisha gari lake, anasalimiana na yule bwana kwa hali zote zile ambazo zinastahili kusalimiana pindi watu wakikutana asubuhi. Kisha yule bwana anaingia kwenye gari lake, anaenda kupaki sehemu yake ambayo anastahili kupaki. Na akiondoka ule yule bosi anafanya hivyo hivyo. Akifika getini anafunguliwa geti lake, anapaki gari pembeni, anaagana na yule mlinzi. Ili jambo lilidumu kwa muda mrefu sana, ndugu zangu Waislamu. Siku moja yule bosi aliingia ofisini kwake kama kawaida yake, akatekeleza ile ada kusalimiana na mlinzi, lakini wakati wa kutoka yule bosi akawa amechelewa. Watu wafanyakazi wanaondoka, mpaka wale ambao wafanyakazi walikuwa wa mwisho kabisa kutoka wanaondoka, lakini yule bosi, yule mlinzi akawa na mashaka makubwa sana, kwa nini huyu bwana mpaka sasa hivi hatujaagana na sio kaida yake? Yule mlinzi akaenda kumsaka yule bosi, kamsaka katika vyumba vyote, lakini kuna chumba kafika akakuta ufunguo upo nje ya chumba. Kumbe yule bosi wakati anafunga ule mlango kwa ajili ya kuondoka, ule mlango ulijibana na ufunguo ukadondoka. Na sehemu ambayo ya ofisi yake ilikuwa na mafriza, akawa anapata na ubaridi uliokuwa mkali sana. Kila akipiga kelele, kelele hazisikiki, ndugu zangu Waislamu. Yule mlinzi akafungua ule mlango, akamkuta yule bosi yupo katika hali iliyokuwa mbaya sana. Inabidi yule mlinzi afanye msaada kuwaita wenzi wake waweze kumtoa yule bosi, na alhamdulillah alinusurika. Ofisi kama ofisi ikawa na utawala. Utawala ule ukamwita ule mlinzi, kwa nini wewe mlinzi umeweza kufika huku na huku hahitajiki kufika mtu yoyote zaidi ya utawala? Wewe basi utakuwa ulikuwa na kaida yako ya kufanya uharibifu katika ofisi yetu. Yule mlinzi akaambia hapana. Ule utawala unakataa, wanasema hapana, wewe ukopo huwezi kufika huku. Yule mlinzi akasema hapana. Alikuwa hataki kuutaja ule wema, lakini sasa anabanwa, ikampaswa aseme ule wema ambao wanafanyiana yeye na ule bosi. Akaambia hapana bwana, mimi kawaida yangu kusalimiana na kiongozi wangu, bimaana bosi, pindi anapoingia, na kuagana na bosi wangu pindi anapoondoka. Sasa watu wote wanaisha, lakini yeye sijamuona, ndio nikawa namsaka. Nimemsaka majengo yote, lakini nimekuja kumuona hapa. Hiyo ndio sababu ya kuweza kufika katika sehemu hii ambayo haturuhusiwi kufika. Wakawa hawajatosheka na lile jambo, inabidi wakamuuliza mwenyewe bosi. Baada ya kumuuliza bosi akasema ni sahihi kabisa, mimi nina kaida ya kuingia hapa kusalimiana na huyu bwana na kuondoka kusalimiana na huyu bwana. Kwa nini kanusurika kwa tukio hili? Mlinzi wala tansau fadla bainakum, hakusahau ile fadhila ambalo kulikuwa anafanyiana na bosi, kwamba akiingia bosi anasalimiana naye, akiondoka bosi anaagana naye. Ndugu zangu Waislamu, wala tansa fadla bainakum, wala tusije kusahau mema ambayo tuliofanyiwa. Tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman ja'alna yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tansaw fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu fasalawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, na ukusieni kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tufanikiwe katika maisha hapa duniani na kesho akhira. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani takatifu, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayi'atihi wa yu'dhim lahum ajra. Mtu yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasameheka maovu yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atalipwa ujira mkubwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuingie katika kundi hilo. Ndugu zangu Waislamu, aya Suratul Bakara ambayo ndo tumefungulia khutba yetu ya Ijumaa leo imemalizikia kwa kusema inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona yale ambayo tunayoyafanya. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauona ule wema ambao uliofanya. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumewekewa katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kama tunavyojua, miongoni mwa misingi mikubwa katika dini tukufu ya Kiislamu ni nguzo tano za Kiislamu, nguzo sita za imani, nguzo tatu za dini na nguzo mbili za ihsani ambazo nguzo za wema. Na nguzo za wema ni mbili: an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona, basi ikiwa haumuoni basi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Wema hata ukiwa mdogo, wema hata ukiufanya hali ya kuwa umeuficha, inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wema anauona. Wala tansau fadla bainakum, wala msije kusahau wema ambao mlofanyiwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda al-khulafai arba'atil kiram amir al-mu'minin Sayyidina Abi Bakr Siddiq wa amir al-mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhu wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.
Hii ni Mtoro TV.